Pale alipozungumzia wanawake wa Tanga akanigusa moja kwa moja. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri Waziri Doto atakuwa anajua kwamba swala la mining licensing ni swala la tunasema mining surface of right, kwamba inaweza ikawa adjusted kwamba unamiliki ukubwa huu ukaupunguza ukampa mwingine kipande hiki akaendelea. That is the meaning of the right of surface kwenye mining license. Sasa kule Tanga bwana, na hili nilisema, nakumbuka March Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipokuja Tanga akiwa kama makamu rais, na nilisema hili Tanga, sijui kama ulikuwepo ile siku. Pale Tanga kuna eneo linaitwa Mkurumunzi. Mkurumunzi ndio eneo ambalo ni rich ya yani na huge deposit ya limestone mnaoiona inazalishwa kwenye viwanda vile vya cement Tanga. Lakini eneo lile lote linamilikiwa kwa muda mrefu na mtu mmoja, na kuna wanawake zaidi ya 200 Tanga pale wanafanya kazi hiyo ya kuvunja vunja mawe na kokoto kumpa yule jamaa mwenye kiwanda. Wanawake hawa wa Tanga nao wanataka kukua kiuchumi. Waliomba hili, waliniambia mimi personally na nililifikisha kwa Mheshimiwa Rais wetu kwamba wapewe kama sio lote basi sehemu ya eneo lile ili waweze kulimiliki badala ya kuwa wanagonga gonga wanamuuzia mtu mmoja kila siku, na wao wapate sehemu ya eneo lile, na sheria inaruhusu surface of right. Naomba Mheshimiwa Doto tuliangalie hili ili wanawake wale wa Tanga wakue kiuchumi.
Kufanyiwa kazi. Na kwa upande wa wanawake, Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze kwamba tulikotoka kwenye sekta ya madini, na hili nalizungumza tu kwa sababu wachimbaji watakuwa mashahidi. Mwanamke alikuwa tu hata kuruhusiwa kwenda kwenye machimbo ilikuwa ni si kitu kizuri. Lakini nilienda Nyakavangala anakozungumza Mheshimiwa Rita Kabati, nikakuta kuna kesi moja mbaya sana ya udhalilishaji wa wanawake. Na wakati ule nikapewa taarifa kwamba kwa hiyo wanawake wanadhalilishwa, lakini mimi nilidhani mwanamke ni kama mtu duni. Nilikuwa natoa mfano wa kesi moja ya Nyakavangala kule, tulikuta watu eti ili duara iweze kupata madini ni lazima wamuingize mwanamke kwenye shimo alafu wamtoe ndio wanapata madini. Sasa mfumo huu uliwafanya wanawake kuonekana kama watu ambao wanaonewa sana. Na nataka niwahakikishieni Mheshimiwa Rais wetu ameweka msukumo mkubwa sana wa kuwapatia kutupa maelekezo sisi wizara tuweze kusukuma wakina mama wengi zaidi waweze kushiriki.